Yes, welcome back to business mpenzi mtazamaji. Nikukumbushe tu ya kwamba kabla hujaangalia habari hii, hakikisha tu ya kwamba unabonyeza batani yako ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification, yaani bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Na ishu kubwa hapa mpenzi mtazamaji ni kumuhusu bodyguard wa Hamisa Mobetto. Na najua watu wengi waweza jiuliza kwamba kwani Hamisa Mobetto ni nani? Na swala la kuwa na bodyguard ni kitu cha kawaida. Mimi sijakataa, ila nitaka nikupatie tu story kwamba maisha yanabadilika sana mpenzi mtazamaji. Hapo jana palikuwa na zoezi la ugawaji tuzo kwa wasanii mbalimbali walioshinda katika swala zima la uigizaji, na Hamisa Mobetto alikuwa ni special guest mmoja wa wale ambao walikuwa wakitoa tuzo. Lakini baada ya show hiyo kuisha, alionekana akitoka nje na mtu ambaye alikuwa akimlinda ni yule aliyekuwa bodyguard wa Diamond Platnumz, namzungumzia Mwarabu Fighter. Lakini swala hilo kwa watu wengine likawapa picha tofauti kabisa kwamba imekuwaje basi mtu huyu yupo chini ya Hamisa Mobetto. Kwa upande wako wewe mpenzi mtazamaji, una lipi la kucomment ama kusema kuhusiana na issue hii ya Mwarabu Fighter kuwa chini ya Hamisa Mobetto? Kwani ni lipi ambalo ni la tofauti ambalo linafanya watu wengi waanze kuzungumza maneno mengi? Wewe usisahau kudrop comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha turn on notification, yaani bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alexsandru na mimi nakupenda ni The Clouds Man, hii hapa ndio News TV.